Mimi sio muongo, kwa mganga mimi nishaenda sana. Kwa mganga mimi nimeenda, yani kwa waganga nimeenda sana sana. Lakini cha ajabu mimi kinachonikera kwa waganga, kwa nini hawataki kuku wa kizungu? Wana mdomo sana, kwa anatulia na mimi nilikuwa nampenda. Nimeenda kumloga ili atulie. Mimi nampenda. Nimeenda kwa mganga kabisa, nimeambiwa mganga huyu bwana mzuri safi safi. Nimeenda kuloga ili atulie. Kuku watatu mganga kataka. Sawa? Na nazi. Angalia waganga hapo kwa vizuri. Na nazi za kusema za kugonga njia ya panda. Nazi kaniambia 9, lakini tumeandika nazi 3 6 kaeka ndani. Kwa maana za mchele baada ya kupitia wale kuku wangu. Ndio maana mimi nikachange. Baada ya hapo na hela juu. Hiyo dawa yenyewe la mbwa sio nimwekee sijui katika naenda kukoga nimemwekea hakuna chochote, ndo asubuhi tena ndo pamba moto nampigia simu, oh, dawa hizi sio chumvi, sema nakolea hapo hapo. Nikawamisi na wale kuku wangu. Tamzoea mtu bwana, mapenzi ni mazoea. Kwa vile akiwa rafiki yangu akaniambia Niva, usimblock. Usimfanye chochote ni wewe ili ukomae. Status zake view. Alafu akiposti kitu like. Ili ukomae sasa hivi hivi utakuwa unaumia ukimblock. Sio ukiona hata status yuko na mibusu na nini basi kaloka na uma unajikaza unasema kama kuna muda natuma bonge la barua afu nalifuta. Ni sijui wadangaji sasa hivi wanaloga ili wapate mabwana wengi. Yaani kila kona ukosi uchawi, yaani ukwepi. Hao watu wenye maduka, hao wenye mabaa wanaloga, wanadhani tunajaa kwa akili zetu pale. Sehemu ngapi zina pombe? Lakini kwa wote mnang'ang'ana sehemu hiyo hiyo tu. Nani asiyeloga?
Wote wanaloga.
Wote sisi sio wachukulia wasanii tu. Wote sisi ni wachawi. Yaani mtaani kwenye tu ukikaa asubuhi unaamka umekula nyembe safi tu, umerogwa, yaani ukwepi.
Nchapa gizani, utamu haupimwi mizani, likipanda ruhani, mtu sawe majirani, mara kuji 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 gigi gigi gigi. Hello, hello our people, good people. Here we are, your favorite girls, Chobis Twins. Tazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
Swala langu la ndoa kulizungumzaga sana kwenye media wa Gaspendi kwa sababu tayari tulisha lumbanaga lumbanaga kuna mke wangu kwenye mitandao kwa familia iliamua kufanyaje? Kuingilia kati na mpaka ile kwamba kila mtu aendelee na mambo yake, ni kwamba kuingilia kati yasizungumzike tena kwa sababu watoto watakuja kuyaona. Unajua sasa hivi ninapofanya interview kuna maneno kidogo najaribu kupunguza ukali kwa sababu ya watoto wangu washakuwa wakubwa. Maana kama wa kwanza sasa hivi tunaanza kunyang'anyana laba hapa. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba smartphone nani dakika yote saa yote. Ningekuwa mimi baba legelege ningeshakuwa ninajifanya nampenda mtoto wangu ni fresh ndio langu la kwanza simu hii smartphone. Ni kwamba unaandaa maandalizi ya kumharibu. Mambo ya ndani ya kwenye ndoa ilikuwaje nikaachana na mke wangu na nini narudia tena. Mapenzi ni riski. Yaani kuna yule unayempenda sana, alafu kuna siku unaweza ukaja ukakaa ukajiuliza hivi nilikuwa nampendeaga nini? Unajua mtu ambaye alikuwa anakuambia rudi nyumbani saa 12, sitaki wewe toke na kina nini, ukimaliza kushuti tu wewe rudi. Yaani saa 11 uko nyumbani. Unajiuliza hivi kipindi kile kwa nimerogwa, kumbe ilikuwa riski bado ipo pale ya masikilizano, maelewano, umenielewa na kujaliana na vitu vingine pia. Mpunga akiuona upo kwenye kabati, sijui umenielewa, mchele upo kwenye unga upo kwenye kabati, maharage yapo kwenye kabati, sukari ipo kwenye kabati. Hiyo ina maana kidogo inakuwa mtu sasa mapenzi riski inapokuwa imekwisha muda wake, brother, utatafuta waganga Si kuna waganga, si mrudishe mpenzi aliye mbali sijui nini nini, utaliwa hela zako mpaka useme hiki nini. Lakini pale riski inakuwa tayari ishakwi. Kinachobaki ni kwamba mnakuwa mtu na mzazi mwenzie, mmekutana, mmetia story, mmekumbushia chuo cha enzi, basi. Na unaweza ukafoka sasa mimi ndio nilikuwa nazimikaga kipindi hiko nakaa kabisa nakaa nalia kwa sababu ya huyu. Na yeye pia anajiuliza hivi huyu ndio alikuwa nini nini nini, lakini mwisho wa siku ni kwamba tayari yale alishapita. Baada ya kupita nikapata mwingine. Mwingine naye kumbe kwangu alikuja kwa ajili tu apate followers wengi, na kweli amepata. Kwa akatokea wajanja DM walonizidi mimi mzigo, wametia mzigo, watu simu tumejikuta tunablokiana, ndani kiburi kimeanza kuwa kikali, mwisho wa siku wanafeligi wao tu. Haya, wakiondoka followers nao wanakimbia. Si umeelewa? Followers ni wambea kwa sababu unaweza kuna tofauti ya followers na mashabiki. Followers ni mbea. Ukiposti mwanamke kwanza, yaani ukiandika tu, yaani ukichukua tu picha ya mwanamke mzuri ukaiposti tu pap, tena saa 12 jioni afu unaiacha.
Utasikia watu wanaanza kuja sasa. Wifi. We wanachokoza hapo kutaka wapate ukweli. Yaani hapo wanaanza kuchokonoa.
Wape jibu.
Upe jibu kwa sababu my wife atapata followers hivi. Ila uko DM sasa yule mtu mwenyewe. Mimi si ninashuhudia mara zeti na mara tatu mara nne. Utasikia wewe Niva na nini wewe? DM huyo, wewe Niva atakupa nini? Selelelele. Achana na Niva. So kwa Niva anapondwa kule. Huku kwangu utasikia babu mpata chuma. Babu ongela. Sasa anasema huyu huku kaniponda. Niva wa nini? Huku ananiambia nimepata chuma. Kwa ukiaka majibu unaona huyu asikuta basi anamtaka huyu. Au huyu hataki mimi niwe na huyu. Au huyu anaona wivu mimi nikiwa na huyu. Kwa hiyo kama hivyo nasema niko single, niko single, watu wana enjoy sana.
Okay, Niva umeoa mara ngapi?
Mara moja tu.
Na huyu wa pili ambaye amekuja kwa ajili ya followers uko kuja kama mshikaji.
Mimi sasa hivi sitaki kuoa. Sijui kwa sababu watu wanasema usimalize maneno. Naweza kaja kushangaa katika toto la jitu likaja likanikamata likaniloga midai ikakubali ndoa shu hii interview ndio tena kipande kile ngaa huyu alisema nini?
Ndio useme Niva anaweza kulogeka kwa mwanamke akimhitaji Niva kamloge kabisa, kwa sababu wewe unakuwa una mambo fulani fulani hivi, kwa hiyo akihitaji kuloga anaweza kalogeka.
Mapenzi ya dawa yadumugi muda mrefu. Nalogeka mimi binadamu bwana. Sina damu mimi, nikijikata damu inamwagika. Mafundi wapo. Nalogeka lakini mapenzi ya dawa mara nyingi huwaga yadumu. Dawa inaisha faster tu. Inategemea na hiyo dawa pia umegoa ya muda gani. Dawa ni kauli. Kauli tu.
Unaweza kapewa hata ya mwaka, mwezi.
Sijui lakini dawa ni kauli tu. Kauli tu. Yaani kwa mwanamke hata wewe nakushauri, kwa mwanamke wako ni kauli tu. Kauli tu. Unajua mwanamke anataka kitu kidogo tu. Yaani ukimnasa katika hicho kitu kidogo tu basi umemshika. Na sisi wanaume tunataka kitu kidogo tu kwa mwanamke. Yaani nini tu kitunasa tu. Unajikuta yule mwanamke afanyaje? Amekushika. Si umenielewa? Ona kuwa na mwanamke wa vingunguti anaongea kachelani. Umesikia? Unakimbia unaondoka hata kama analoga nadhani hapo inakuwaje?
Mwezi.
Dawa yenyewe naangalia pia. Wewe unaloga uko vizuri. Unaona niloga mimi nitulie, wewe unatoka usiku. Ngoma kidogo, sherehe kidogo, kipiga kigoma tu wewe umeshika ile kitu we. Hey, bro. Acha.
Okay, Niva unasema kwa sasa upo single mwezi wa 6 sasa hivi.
Ya mwezi wa 6.
Wakati si kawaida kabisa kukuona mzee baba unakuwa single kiasi hicho, kwa sababu ushasema kwamba wewe na piskali ndio kawaida yako. Ndio vipi?
Yeah. Yaani nimeamua kwa sababu mwezi wa 12 ndo nimeachana na mpenzi wangu ambaye nilikuwa naishi naye. Kwa sababu ilionifanya mpaka yule nikaachana naye, na ndo sababu zile zile za wenzangu sasa hivi wanalia kwa wapenzi wao kwamba wanaachana nazo. Umenielewa? Nafanya kunipaga mikofi mibata, mabangu yako anapiga kana anapiga mwizi yani mimi niko mwili yani mimi mwili umekomaa tangia niko mdogo. Yani dingi mimi vifuti nini safi. Huoni mpaka msoni mna mangeo mimi. Dingi huyo.
Wewe sasa hizo unawarudishia nje.
Nani kamanda langu? Alileta ujinga tu. Namsubiria hapo. Kabakiza Christmas 2. Tunaanza kunyang'anya laba nisikie. Na mimi nabunda kana bunda mwizi. Yani hiyo ndo iko hivyo. Hiyo ndo itakuwa ndo formula yangu. Maana naona nikicheka cheka atani. Na dingi mwenyewe akwambia umeona nikikulegezea wewe utanipiga wewe. Sasa hivi hivi fresh hapo. Umeona kauli ilivyotoka kibabe. Jambo muhimu sana na wewe. Yani safi hamnaga romantic ya kwamba mwanangu wewe sasa unaweza kushangaa dingi langu hapo jambo muhimu sana tunaenda kumwagilia moyo. Mimi namjua mzee wangu, tuendelee na interview.
Okay. Niva, hebu tueleze kwanza kidogo kuhusiana na wasanii wa Bongo Movie. Kuna tetesi kwa wanasema wasanii wa Bongo Movie wanalogaloga sana ili mambo yao yaweze kuenda. Kuna ukweli gani?
Wanaologa wapo, sio tu wasanii wa Bongo Movie, mapolisi wanaloga. Wanajeshi pia wanaloga vile vile, viongozi wanaloga, madokta wanaloga, wafanyabiashara wanaloga, nyinyi TV online ili mpate followers wengi pia mnaloga. Yaani nini sijui wadangaji sasa hivi wanaloga ili wapate mabwana wengi. Yaani kila kona ukosi uchawi, yaani ukwepi. Hao watu wenye maduka, hao wenye mabaa wanaloga, wanadhani tunajaa kwa akili zetu pale. Sehemu ngapi zina pombe? Lakini kwa wote mnang'ang'ana sehemu hiyo hiyo tu. Nani asiyeloga?
Watu wanaloga kwa.
Wote sisi sio wachukulie wasanii tu. Wote sisi ni wachawi. Yaani mtaani kwenye tu ukikaa asubuhi unaamka umekula nyembe safi tu, umerogwa, yaani ukwepi. Kwa hiyo sio kwamba watu wasanii wa Bongo Movie wanaloga sana. Uchawi ni upo ambao kwa wanaoamini ushirikina basi wanautumia, wenzetu ndo wanajua. Kwa sisi ambao tusiojua ushirikina tunamwamini Mungu, ndo tunamwamini Mungu sisi ndo tunajua kama tunarogwa. Lakini ushasikia mchawi mwenyewe kwamba huyu ni mchawi.
Afu akwambia mchawi analogwa. Yaani wewe ndo mchawi lakini dawa wenzako wanakuloga. Yaani mchawi sio wewe. Ushai kusikia hiyo?
Sio nani anazidiwa.
Sasa ndo nakwambia ushai kusikia. Mimi sijui nakuuliza wewe.
Hapa siwezi.
Na basi kwa kwenye kuloga kwa wasanii kuloga, wapo wanaologa wanafanikiwa na tunawajua. Na wapo pia wanaologa hawafanikiwi na tunajua.
Wewe binafsi uliwahi enda labda kwa mganga, uliwahi kwenda kuloga labda ili mtu fulani aweze kushuka wewe uweze kupanda katika sanaa yako?
Mimi sio muongo, kwa mganga mimi nishaenda sana. Kwa mganga mimi nimeenda, yani kwa waganga nimeenda sana sana. Lakini cha ajabu mimi kinachonikera kwa waganga, kwa nini hawataki kuku wa kizungu?
Unataka nini?
Kuku wa Kiswahili.
Kwa Kiswahili ndio huyo anayetembea.
Sasa kama ndo mganga kwa, yani yeye anakula kuku wa Kiswahili ambaye nimempelekea mimi, afu mimi nakuja kula kikuku cha kizungu ambacho ndo mimi ndo hapana. Mimi kuna siku nimeshamwambia mganga mmoja hivi, bwana naomba chinja kuku tufanye dawa, nije kuku wangu naondoke naye. Masela wataenda kwa oso sheria iruhusiwe, mbea nipe kuku wangu naondoka, sababu kaniagiza kuku watatu leo na ni bora angekuwa hata mmoja watatu. Na mambo yenyewe niliyofuata sijafanikiwa. Yaani kitu ndio hiyo mambo ya kijinga. Mimi nimeenda kuloga mpenzi ambaye nimeachana naye mimi atulie. Cha ajabu kuku wale wameenda kunipa, amegoma kunipa, yeye mwenyewe bibie ndo kama nimeenda kuloga kule aondoke sasa.
Ulienda kumloga atulia, ulienda kumloga arudi?
Ndio kwa sababu alikuwa na mdomo sana, kwa anatulia na mimi nilikuwa nampenda. Nimeenda kumloga ili atulie. Mimi nampenda. Nimeenda kwa mganga kabisa, nimeambiwa mganga huyu bwana mzuri safi safi. Nimeenda kuloga ili atulie. Kuku watatu mganga kataka. Sawa, na nazi. Angalia waganga hapo kwa vizuri. Na nazi za kusema za kugonga njia ya panda. Nazi kaniambia 9, lakini kaandika nazi 3 6 kaeka ndani. Kwa maana za mchele baada ya kupitia wale kuku wangu. Ndio maana mimi nikachange. Baada ya hapo na hela juu. Hiyo dawa yenyewe la mbwa sio nimwekee sijui katika naenda kukoga nimemwekea hakuna chochote, ndo asubuhi tena ndo pamba moto nampigia simu, oh, dawa hizi sio chumvi sema nakolea hapo hapo. Nikawamisi na wale kuku wangu. Wiki haijaisha sijui nini ndo kaondoka kabisa mazima. Mimi nikasema shachoka, hela yangu kwa mganga imeenda mbwa, na yeye anajua. Nilimwambia mpumbavu, mimi hela yangu imeenda ili utulie, bado unazidi na bwana chukua kila kilichokuwa cha kwako ondoka. Na kuanzia sasa hivi sitaki tena mambo ya na sana, kwanza nitulize moyo wangu.
Ukakosa yote.
Nilikosa yote ndio, sababu kuna kipindi nilikuwa kidogo na kamwili kalipungua. Unajua mapenzi ni mazoea. Kishamzoea mtu bwana, mapenzi ni mazoea. Kwa vile akiwa rafiki yangu akaniambia Niva, usimblock, usimfanye chochote ni wewe ili ukomae. Status zake view. Alafu akiposti kitu like. Ili ukomae sasa hivi hivi utakuwa unaumia ukimblock. Sasa ukiona hata status yuko na neno mibusu na nini basi kaloka na uma unajikaza unasema kama kuna muda natuma bonge la barua afu nalifuta. No.
Alifuta.
Akisha vishazoea nishasahau. Yeye mwenyewe sana anaanza kuchokoza chokoza. Mambo. Nasikia birthday yako mwezi wa 9 ujue. Huyo uliokuwa naye sasa tuone kama atakufanyia kama alivyokuwa anakufanyia mimi. Kaambia fresh tu. Tunajibizana fresh tu. Wako sijui wapi wapi fresh tu. Kwa sababu nishasahau. Lakini miezi miwili ya mwanzo ile ilikuwa inanitesa mnyamwezi. Oya. Zimegongwa puchu ghetto ni ghetto huko plus 2 zimegongwa. Kaenda kukoga imo njia panda motion ile hivyo safi safi na salama, lakini safi safi maisha yanaendelea safi safi safi. Nimezoea kwa sababu nimejiweka busy sana na kazi kuliko kupata muda kufikiria mambo ya mapenzi. Yaani busy sana na kazi, afu na company nilikuwa nayo ni nyingi, ni company ambayo ya kazi. Yani nimejiweka busy sana na kazi kwamba nikitoka shooting nimechoka, nimemwagilia moyo, naenda zangu ghetto naangusha. Nikiamka asubuhi nawaza sini ngapi sini ngapi leo, huwezi ukawaza chochote hapo bro.
Kumwagilia moyo vipi? Unamwagilia peke yako au kuna kuwa na peace pembeni au mwisho wa siku mambo yanaenda?
Mimi nawagiliaga moyo na wanangu, maninja wangu, makamanda. Mimi unaponikuta unanikutaga na makamanda wangu tu vija vibovu. Yaani kunikuta na masista duju au masista dudu mwakuta hapo hapo. Na nikiondoka naondoka mwenyewe na makamanda wangu na maninja wangu tu, yani safi na salama.
Taki stress za asubuhi asubuhi.
Yani mimi na kwanza simwamini kama kijiselfie. Haya nimelala nimekunywa tayari makevanti yangu tayari nishazima hapo, akinirekodi na mimi ndo nishapiga dali kimoko chali najikuta tena kwenye magrupu. Haya sasa chukulia hivyo tukakusamea. Haya kasafisha sana simu yenyewe ndio hiyo tena. Unga unga mwana. Haya kama kapita tena CCTV sijui nini, mtu unakuta asubuhi kakuhamisha. Ya nini? Kwa sababu nimejiwekea malengo yangu ni kudeal, weka tuweke kazi juu ya kazi basi. Hela zitakuja. Tumie babangu ashai kuniambia neno moja zito sana. Akaniambia usihangaike, usijisumbue kuyafuata mapenzi. Yaache mapenzi Ya kufate wewe. Na yatakufuata kwa njia gani? Tafuta pesa, mapenzi yatakuja yenyewe popote ulipo. Dinga ambaye ukiwa na hela nenda Mwanza, afu mwambie mwanamke wako ambaye umemwacha huku mjini, mwambie panda ndege njoo Mwanza. Mpandishe kitu ambacho hajawahi hadi babu yake babu yake babu yake hajakibini hajawahi kukipata. Kwa hiyo ukimwambia tupanda ndege njoo Mwanza, wewe unapanda ndege. Na atapanda ndege na atakufuata kwa maana mapenzi yameshakufuata kule.
Kwa usifuate mapenzi bali ya kufuate.
Kwa hiyo tafuta hela, ukitafuta hela mapenzi yanakufuata tu. Mzee, tunaendaga si small wapi wapi tunawakuta wazee walivyokuwa kuna piskali. Na sisi tunajifanyaga wenyewe ndo ngoma ngumu, tuna vifua vifi nini nini, tunakaa tu wenyewe. Mtu anamwaga mzigo. Mwanamke anataka hela.
Kwenye vifua vyenu.
Peleka kwa babako na mamako, akiwa na shida kusogeza kabati umsaidie. Mwanamke anataka hela.
Mwanamke anataka hela.
Hela. Na ndio mimi natafuta hela kwa hasira, afu kuna mtoto wa mtu.